Mimi naitwa KCL Juma, natokea pande za Mbwewe Chalinze. E bwana, si bwana, tulikuwa tuna kero yetu bwana, si vijana hapa Mbwewe tulikuwa tuna kero yetu bwana, vijana hapa sisi tunahitaji tuwezeshwe kama vijana wa bodaboda. Sasa tungepata hata msaada angalau ngazi kubwa huko, hata kama kuna mkopo tuwezeshwe vijana tuweze kukopeshwa, tuwe tunarudisha kwa awamu. Hiyo ndo kero yetu, sio.
Naitwa Rashidi Msafiri Masazi. Mimi bwana, kero yangu kubwa sana sana kama mwenzangu hapa aliotoka sasa hivi, kero yangu kubwa mimi boda, yani mkopo, kuhusu swala la mkopo. Maana si huku kwetu tunazungushwa tu kila siku, mikopo inapitia kwa wenzetu wengine, yani wanaojulikana, yani hao wanaojulikana mikopo kwa watu wengine, si kwetu bodaboda haitufikii. Kwa hiyo tunaomba mtu yoyote hata mwenye uwezo atusaidie, yani hata tulipe kwa awamu, si tunalipa.
Kwa jina naitwa Salum Sharia. Mimi nakaa kitongoji cha kwa Makonde. Kero yetu au kero yangu ni kuhusu maji kule hayajafika na umeme kule hamna. Kero kumwambia mwenyekiti anasema swala nalifanyia kazi, afanyi kazi. Na wananchi wengi wanalalamika kuhusu swala hiyo. Kwa hiyo yangu mimi nayo ninachohitaji maji, tupate maji na umeme ufike.
Mimi Mbaraka Zuberi Asmani Kikwazi, naishi kijiji cha Mbwewe. Kero yangu sana au kero yetu sana wananchi ambao kitongoji cha Majali, cha kwanza umeme haujatufikia katika kitongoji cha Majali, umeishia pale njia panda shuleni, ukachukuliwa ukapelekwa ambayo huku njia ya kwenda kwa Mwaleni. Kule kwetu sisi umeme kitongoji cha Majali mpaka mina kule nani kule Magudhini hakuna nguzo. Kero ya pili, kutokana na barabara zinayopita kutoka Majali hadi kwenda Kikwazo, njia ni chafu. Tukiongea katika serikali tunaambia tutachongewa, barabara za mtaa zitakuwa safi. Kuanzia mwaka 2003 hadi sasa hivi hakuna cha barabara, hakuna cha umeme. Tukija kampeni zinapita, watu tunapitisha viongozi, lakini hakuna chochote kinachoonekana. Wito wangu hapa, sababu bwana, nahitaji viongozi watusaidie.
Umeona? Natoka kijiji cha Kifleta. Mimi kero yangu kubwa sana barabara. Yaani barabara kutoka pale Kibaoni mpaka Kifleta ni mbaya sana. Umeona? Kingine umeme kule hamna. Hospitali kule madaktari yani ni shida. Unaelewa? Ukimwambia bwana mimi bwana mzee naumwa, bwana yeye anapanda pikipiki anakuja Mbwewe anaenda zake Bagamoyo. Umeona? Kero yangu ndio hiyo.
Kwa majina naitwa Omary Abasi Msonde, ndiye diwani wa kata ya Mbwewe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kimsingi nimesikia kero mbalimbali zilizotolewa na vijana, lakini ninachoweza kusema katika eneo la mikopo ni kwamba serikali haina kawaida ya kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja. Mikopo inatolewa kwa watu waliojiunga katika vikundi vilivyofuata utaratibu na vikasajiliwa kisheria katika halmashauri ya Chalinze na kupata hati kabla ya kupata mikopo, huku vikiainisha biashara ambayo inakwenda kufanyika kutokana na mikopo hiyo. Sisi kama madiwani wapya tulistushwa na swala la kwamba kuna karibu miezi 6 mikopo haijatoka. Lakini tulipokuwa katika kikao cha mwisho cha kamati ya elimu, afya na maji, katika kipengele cha maendeleo ya jamii, tulikutana na hoja kwamba halmashauri imebadili mfumo wa mikopo, kwamba kutoka katika kikundi kimoja kimoja sasa wanataka kutengeneza kikundi kimoja katika kila tarafa. Vinaitwa vikundi mkakati ili kuleta tija, kwa sababu vikundi vingi vilivyokuwa vinapewa mikopo havileti tija yoyote. Na vikundi hivyo vitakuwa vinapewa shilingi milioni 100, maana yake itakuwa ni vikundi vitano tu kwa halmashauri nzima ya Chalinze. Kimsingi tumeona huwezi kutengeneza kikundi chenye watu zaidi ya 100 au chenye watu zaidi ya 200 ili kuleta uwiano wa watu katika tarafa nzima. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumewaambia wataalamu mpango huu hatuutaki, warudi tena kwenye maofisi yao wakafute huo mpango, na badala yake mpango urudi pale pale katika vikundi vidogo vidogo ili kuwafikia vijana na akina mama walio wengi na kuondoa malalamiko kama haya kuhusu masuala ya mikopo. Kwa upande wao vijana niwaambie tu kwamba wanachopaswa kwa sasa ni kuanza michakato ya kutengeneza huo mfumo wa vikundi, ili ule utaratibu ukishabadilishwa, tukiingia kwenye mfumo wa vikundi, tusije sisi sasa tukaanza kutengeneza vikundi wakati wenzetu wanaanza kupata taratibu za mikopo. Naweza nikasema hivi.